Lakini Suzi, kwani shida nini? Mbona kama hivyo?
Suzi nini? Kakonko, hebu niambie ukweli. Umetoka kufanya kwa Doctor Kitimbu? Kumbe haunijui.
Suzi, Suzi usinifanye chochote, mimi nitakwambia kila kitu. Nitakwambia kila kitu Suzi, usinifanye kitu chochote, nakwambia ukweli wote. Shoga yangu nashukuru sana. Nimefika hapa kwenu mmenikaribisha vizuri, naishi kama niko nyumbani. Lakini kuna kitu nataka nikushirikishe.
Kitu gani hicho?
Nina mimba.
Una mimba?
Sasa mbona unashtuka kama unanitisha? Lakini ndio unajua nina mimba. Yaani hapa nilipo naomba unisaidie. Yaani nataka unisaidie. Ndio maana nimetoka shuleni kote huku. Sikutaka walimu na wanafunzi wajue kama mimi nina kiumbe tumboni. Yaani kufika hadi hapa ni safari ndefu, na hata nyumbani sikutaka wajue. Ndio maana sikutaka kwenda nyumbani.
Hiyo mimba ya nani? Au ya yule mwalimu?
Sio hata huyo mwalimu. Yaani kuhusu hii mimba hata ya kuhusu. Sitaki kumjua nani wala nani.
Unataka mimi nikusaidie nini?
Suzi, uliniambia mpenzi wako ni daktari. Sasa uone kwangu ni fursa hiyo mojawapo. Nilikuwa nakuomba twende tukaongee naye, imada hawezi kuitoa hii mimba. Suzi, mbona upo kimya sasa unijibu chochote?
Basi poa, twende.
Karibuni.
Asante. Samahani mpenzi wangu. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Kakonko. Nimekuja naye hapa na shida. Hivyo naomba umsaidie.
Karibu sana Kakonko.
Asante.
Kama ambavyo amekwambia rafiki yako, huyu ni mpenzi wangu. Tuna mahusiano ya kimapenzi.
Ni kweli ameniambia.
Nashukuru kama unajua. Hiyo shida yako ulionayo tunaweza kuzungumza mbele ya rafiki yako?
Naomba tuongee mimi na wewe.
Si tuongee tu hapa, mna tatizo.
Kutokana na taratibu za kazi zetu za uuguzi, sisi madaktari tunaoponyesha watu mbalimbali, mgonjwa ana uhuru wa kuomba kukaa na mimi pekee na kuzungumza yale ambayo anaona anaweza kuniambia ili niweze kumsaidia. Hivyo usilazimike sana kama hataki. Mwache nizungumze naye, baada ya hapo kama atahitaji kukwambia atakwambia. Kwa hiyo naomba tuongee, alafu subiri.
Dokta, shida yangu mimi ni mjamzito na kibaya zaidi ni mwanafunzi. Nilikuwa naomba unisaidie kutoa hii mimba.
Kakonko, hilo ombi lako kwangu haliwezi kupata nafasi. Professional yetu pamoja na mamlaka hairuhusu sisi kuwatoa wasichana ujauzito. Tafadhali.
Daktari, naomba unisaidie. Mimi ni mwanafunzi na nimetoka shuleni kuepukana na walimu na wanafunzi sijui kama mimi nina kiumbe tumboni. Na hata hivyo nimekuja da, sijafikia nyumbani kwetu kwa kuogopa wazazi wangu wasijue kama mimi nina mimba. Naomba unisaidie kutoa hichi kiumbe tumboni.
Kakonko, mimi nakuelewa vizuri. Nakuelewa vizuri sana. Na naelewa pointi yako ni ipi na ni nini unachokihitaji katika jambo lako. Lengo ni kutaka kujisafisha ili uwe salama. Lakini tunarudi tena pale pale. Siwezi kufanya makosa kwa sababu wewe umefanya makosa ya kubeba ujauzito, nami nifanye makosa ya kukutoa. Siwezi. Na ukiacha mimi kutokuweza, basi hata mamlaka husika haituruhusu sisi, ili nalirudia, haituruhusu sisi wauguzi, madaktari kuwatoeni nyie ujauzito. Haijalishi umekutwa na sababu gani, lakini hasa tukiangalia sababu yako wewe, sioni kama ni ya maana sana. Japo inapotokea zipo sababu za mtu anazokutana nazo, tunaweza tukamsaidia kwa namna moja ama nyingine, ila sio kwako wewe.
Tafadhali daktari, nakuomba unisaidie, na niko radhi kufanya kitu chochote ambacho utataka. Yaani niko radhi chochote ambacho utaruhusu wewe nifanye mimi nitakubali. Please, naomba unisaidie.
Binti, upo serious kutoa kitu chochote hata kama kitakuwa cha udhalili kwa upande wako na kunipa mimi ama kunifanya nikitumie ili mradi mimi niweze kutoa ujauzito wako?
Ndio, niko tayari kwa chochote. Nimeridhia.
Ah, sawa. Unaweza kwenda kumfuata rafiki yako, lakini sasa ukipata nafasi njoo peke yako ili tuzungumze na niweze kujua kama naweza kukusaidia au la. Japo hilo sio la kutegemea sana, kwa sababu sioni kama kuna kitu chochote cha maana unachoweza kunipa nikariski life yangu na majukumu kwa ajili ya kutoa ujauzito wako. Sioni, naona vyote ni vya kawaida tu, pesa na vitu vingine vyote vya kawaida, ila unaweza kwenda tafadhali.
Naona umeshakuwa sasa mwenzetu. Tayari ushajua bei za viwembe, basi ni tafrani. Haukai wala hautulii. Unaweza ukaniambia siku zote hizo ulikuwa wapi?
Mama, sikuwa sehemu mbaya. Mi nilikuwa kwa baba na pia alinipeleka kwa anti. Ndo nilikuwa huko siku zote. Usinifikirie vibaya mamangu.
Ulikuwa kwa baba yako? Na kwa nini haukunipa taarifa? Au mwenzetu mna ajenda ya siri ambayo unaipanga wewe na baba yako?
Baba aliniambia kuwa nisije nikakutaarifu chochote kile,
Kivipi yani?
kwa sababu alitaka nimthibitishie kwamba mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo kwa muda huo alitaka nimtii yeye, ndio maana nikafanya hivyo. Mamangu, nisamehe. Na hata hivyo nilikuwa pale ili nizungumze na baba ili muweze kuondoa tofauti zenu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa wewe unahitaji kuwa suluhisho kati ya ugomvi wangu mimi na baba yako?
Mama, lengo langu mimi ni kutaka wewe na baba muondoe tofauti zenu. Mtoto wenu nimechoshwa kulelewa na mzazi mmoja. Hata wewe uliwahi kuniambia hivyo, ndio maana mimi nikaenda kumtafuta baba ili muweze kumaliza tofauti zenu.
Sikiliza nikwambie, huo muda wa kukaa na babako kuongea naye kuhusu hayo mambo mimi sina. Yaani siwezi kutoa miguu yangu hapa na kumfata yeye. Kwa hivyo kama unahitaji iwe hivyo, mfate baba yako, kamwambie anifate hapa nyumbani kwangu aje aongee. Sisi tunaelewana? Sina huo muda mchafu mimi wa kupoteza kwenda kumfata yeye wakati masuala yenyewe yamesababishwa na upumbavu wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mfate aje mwenyewe kwa miguu yake, mimi sina huo muda.
Mama.
Sio mama, habari ndio hiyo. Mimi sina muda wa kupoteza.
Sawa.
Hebu niambie, mbona dokta amekubaliana nini?
Amesema hawezi kushiriki kunitoa mimba kutokana na kazi yake na sheria. Kakataa kabisa kushiriki kutoa hii mimba.
Kwa nini sasa? Au unataka pesa? Ungesema tu mimi ningekuchangia tukampa hela. Kwa nini sasa? Na mimba ikikua, baba yako ndugu zako akijua, na umesema hataki wajue.
Yes mwanangu, karibu.
Baba, samahani kwa kukuingilia katika majukumu yako. Nimekuja bila taarifa.
Bila samani.
Sawa, ni hivi baba, nimetoka kuzungumza na mama. Ameniambia kuwa uweze kwenda ili kamalize tofauti zenu. Nilimshawishi yeye kuja huku, lakini yeye amesema kuwa hana nafasi. Kwa hiyo ameomba wewe uende kule.
Sawa, hakuna shida. Umefanya vizuri. Nitacheki mazingira ya muda wangu, nitakuja kuonana naye.
Sawa baba, uje kweli, naomba.
Sio na wasiwasi, nitakuja.
Karibu.
Asante. Habari ya saizi?
Salama, sijui.
Salama. Bi mkubwa nimemkuta?
Mama yangu hayupo. Samani, kwani wewe ni nani?
Wow. Mimi naitwa Jordan.
Aha, Jordan, wewe ndio yule mchumba wake na Merinda?
Yes, ndio mimi.
Taarifa zako ninazo. Ila Jordan, kwa nini unashinda kumshawishi Merinda akawa mwanamke wako?
Yeah, ni kweli. Kwa sasa hilo ni jambo gumu sana kuliongelea. Na pia linapelekea mimi kutafakari na kutopata jibu kwamba wanawake wengi wanahitaji nini katika maisha yao, hasa katika haya mambo ya mahusiano. Sole, umeniuliza jina, nimejitambulisha, lakini bado sijafahamu wewe ni nani.
Oh, mimi naitwa Suzy, mimi ni binamu yake na Merinda.
Wow, Suzy.
Mm.
Wewe ndiye mchumba wake na Doctor. Kitimbu?
Ndiyo. Ila yeye umejuaje?
Ah, sorry sana Suzy. Hivi kama hivyo ndivyo, kwa nini unashindwa kumshawishi Doctor. Kitimbu na akawa mume wako wa ndoa na mkaishi kifamilia?
Ah, Jordan, unaweza kumsubiri mama pale ama uondoke.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia, yani wewe kukusui wezi hata kumkana mwenyewe utaanza.
Wewe uko wapi? Unasemaje? Sasa mbona kuniaga?
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia, ustahimilivu mwenzetu yeye hana.
Binti, niseme asante tu kwa zawadi ya ngono zembe ulionipa hapa, lakini kwa bahati mbaya sitaweza kutekeleza hitaji lako kwa sababu naona kama muda umeenda sana.
Dokta Kitimbu, nimekupa mapenzi na nia kubwa mapenzi yangu mimi, tukimaliza tu unitoe mimba. Sasa inakuwaje unaniambia una muda? Na uliniambia kwamba tufanye mapenzi ndipo unitoe mimba yangu. Sasa mbona sikuelewi?
Binti, tafadhali, haya mambo ndio huwa siyatakagi kabisa. Usisahau kuwa wewe ndio uliyeniahidi mimi kunipa ngono ili niweze kukutekelezea hitaji lako la kukutoa ujauzito. Sio kwamba mimi ndio nilitaka ngono kwako. No. Weka kichwani kwako. Usije ukalichukulia hili kama mimi ndio nilikuwa na uhitaji sana na hilo jambo. Hapana, wewe umeniambia unaomba tu ufanye na mimi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kukusaidia tu wewe. Inawezekana una muda mrefu hujawahi kutekeleza hilo jambo baada ya kupata ujauzito. Na usije ukanishutumu kwamba mimi ndo nimetaka kwako, wewe ndo umetaka kunipa mimi. Si kama tunaelewana vizuri. Tutapanga muda mwingine. Nina wasiwasi na huu muda. Wanaweza kaja wakaguzi ama mkuu wangu wa kituo cha afya hapa. Naomba tuende, labda nikakukabidhi kwa Nesi Mona, anaweza kujua ni jinsi gani anaweza kukusaidia kama itatokea kwamba nafasi ipo hapo. Wewe binti, njoo, njoo, njoo. Chukua. Rudi hapa, rudi hapa. Njoo jitengeneze. Nataka uwe kama vile vile ulivyokuwa mara ya kwanza.
Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.
Lakini Suzi, kwani shida nini? Mbona kama hivyo?
Suzi nini? Kakonko, hebu niambie ukweli. Umetoka kufanya kwa Doctor Kitimbu? Hmm? Kwanza umenitoroka. Na kupigia simu mara hupatikani, mara nipo huku, unanidanganya mimi? Hebu niambie, kama nisingepita kule ningejuaje kama kwa Doctor Kitimbu?
Suzi, mimi nilikuwa napita tu njia. Na hakuna chochote kibaya. Na wala usinifikirie vibaya mimi.
Sasa usinichanganye. Naomba uniambie ukweli. Alafu Kakonko, wewe ni rafiki yangu. Tumetoka mbali mimi na wewe, tumesoma wote, tumecheza wote. Mimi sitamani mimi tufarakane kwenye hili. Eh? Mambo ambayo unanifanyia wewe ndio hayo hayo alinifanyia binamu yangu Merinda. Niambie ukweli Kakonko. Ndio maana mpaka leo mimi na tunachukiana. Na nilikwambia issue nzima jinsi ilivyo. Sasa na wewe pia naona unarudia yale yale. Naomba uniambie ukweli. Nilikuuliza mara kadhaa, ukasemaje? Daktari amekataa kukutoa mimba. Alafu sasa hivi nakuwa natoa kwa Doctor Kitimbu. Unataka kufanya nini?
Suzi, mimi nilipita tu njia. Hakuna kingine chochote ambacho nafikiria wewe kipo.
Ulipita njia? Unafanya mimi ni mjinga? Pale upite njia kweli? Eh? Kumbe haunijui.
Suzi, Suzi usinifanye chochote, mimi nitakwambia kila kitu.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.